Yes, e bwana, muda huu ukiingia katika trending tabs za mitandao mbalimbali ya kijamii, basi moja ya topics ambazo utazikuta ni hot and trending ambazo zinazungumziwa sana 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 kinoma noma sasa hivi, utaikuta jina la Maua Sama. WhatsApp kuhusiana na hilo, na hii ni ngumu sana kukuta msanii anazungumziwa kwa kitu positive, jambo ambalo kidogo limenifanya na limenisukuma kuzungumza hii. Why? Hii ni kutokana na umuhimu ambacho kinazungumzwa juu ya Maua Sama ku trend this time around. Je, what's up, what's going on? Niko hapa kujuza hayo yote. Hii ni The Highlands Creation East Africa, kwa na mimi South Boy. Niko hapa kukupa mastori yote exclusive ambayo yanakuwa yanatujuza kuhusiana na habari za burudani na vitu vingine kama hivyo. Lakini kabla ya kuanza, stick na mimi around hapa kuhakikisha kwamba umesubscribe au sio, kwa kugusa maneno mekundu uende kusubscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, lakini pia usahau ku like pamoja na kucomment. Now, kama ambavyo nimekujuza hapo mwanzo, sasa hivi katika mitandao ya kijamii katika trending tabs, basi hauwezi ukakosa jina la Maua Sama hot trending katika zile top 5 ama top 3 tunaweza tukasema. Why? Hii ni kulingana na mitandao kadhaa ambayo mimi nimeipitia ambayo inazungumza masuala ya burudani hapo sio, na moja huo mtandao ambao uko verified kabisa ni X, formerly Twitter. Now, nini ambacho kinazungumza kuhusiana na Maua Sama? Maua Sama ameachia track yake inayoitwa Zamani. Moja ya track kali sana kwa kuisikia kutoka kwa Maua Sama. I thought kwamba Maua Sama alikuwa amemaliza, lakini she's not done yet, kwa sababu kazi ambayo ameifanya hapa ndani ni bonge moja la kazi, na hii ni kutokana na ubora wa kile ambacho amekifanya. Mr Simon ndo producer ambaye ametengeneza hii kazi, na of course amemtendea haki Maua Sama kutokana na kwamba instrumental ya mziki huu ni kali sana, usiwe kuna saxophone humo ndani kali sana, usiwe na of course mpangilio wa beat na vitu vingine kama hivyo. Kwa upande wa Mr Simon ameua, na kwa upande wa Maua Sama amefanya uandishi mmoja mzuri sana, na pia nimependa mixing ya lugha ambayo ameifanya humo ndani, na of course hii inaenda kutupeleka international kama watu wengi ambavyo wanaizungumza, na hii imenisukuma sana kutaka kuizungumzia hii. Why? Kwa sababu tumekuwa tukistruggle sana kuhakikisha kwamba hivi ni kivipi tunaweza tuka penetrate katika soko la kimataifa na Bongo Flava yetu na muziki wetu huu wa kawaida, na inaweza isiwe muziki wa Bongo Flava. Hii ni R&B if I'm not mistaken, lakini utarekebisha hapo kwenye comment kama sio, lakini I believe kwamba sio lazima tuende na Bongo Flava, tunaweza tukafanya chochote kile, lakini kama kina ubora mzuri basi kinaweza kikatufikisha katika level za kimataifa na mbali zaidi, na hii ni kutokana na ubora tu wa kazi ambao unahitajika huko katika soko la nje ambao unaweza kutufikisha huko, lakini pia kuna factors zingine ndogo ndogo ambazo zinaweza tukatufanya tufike huko, lakini ubora wa kazi pia ni jambo la msingi na la muhimu sana tukizingatia quality nzuri ya sound, lakini pia content nzuri ya muziki na uimbaji mzuri kama huu ambao umefanya Maua Sama. I'm very sure kwamba tunaenda kimataifa, na hii imekuwa ikidiskasiwa huko mitandaoni katika trending tabs tofauti tofauti. Why? Kwa sababu Maua Sama ameua sana na amenyosha sana humu ndani, ameimba vizuri, amemix lugha vizuri, ambapo hiyo ni moja ya factor ambayo inaweza kutupeleka huko nje. Ukiachana na masuala mazima ya distribution, kuwa na connections huko mbele na kuwafanya watu wasikilize muziki wetu vizuri, I think mixing ya lugha na yenyewe pia ni point, kwa sababu lazima watu wakuelewe. Sawa, muziki ni universal language ambayo mtu unaweza ukaimba chochote na watu tukaelewana naye. Gangnam Style tulikuwa tuelewi kitu anachoimba, lakini ni bonge moja la ngoma, au sio? Lakini at the end of the day watu wanahitaji kukuelewa, na music series kama huu ambao amefanya Maua Sama unahitaji kueleweka, na that's why ameudeliver vizuri, kitu ambacho kimenifanya mpaka nipate kuizungumzia track hii kwa sababu ni bonge moja la track. Kama hujapata nafasi ya kusikiliza ama kuitizama, pitia katika platforms mbalimbali ikiwepo hapa hapa YouTube, uende ukaucheki mzigo huo umenyooka ile kinoma noma. So watu wa mitandaoni wameamshwa na hisia kali sana juu ya hichi ambacho amekifanya Maua Sama, na of course nadhani hata yeye mwenyewe kwa aliko feedback anaipata juu ya hii kazi kali zaidi ambayo amewahi kuitoa kwa hivi karibuni katika career yake ya muziki, ambapo watu wengi wameonyesha kuikubali, lakini pia wanaamini kwamba Maua Sama akiendelea kupiga miwa kama hii, ni uhakika kwamba kipindi kichache tu hapo mbeleni tunaweza tukawa tunazungumza masuala mengine. Wapo akina Abigail Chams ambao wanaonekana kwamba ndio future Bongo Flava, lakini Maua Sama amekuwa akimwacha nyuma. Hiyo I must say, kwa sababu hajawahi akizungumziwa sana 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 katika hizo platforms za watu. Oh bwana, nani kafanya vizuri, nani kafanya vile, lakini still Maua Sama ni kati ya watu ambao ni mchezaji mzuri sana katika hii timu ya kupeleka muziki wetu wa Bongo Flava mbele, and I'm very sure kwamba muziki wetu kutoka Tanzania utasikika huko mbele, na hii ni kutokana na quality ya muziki ambao anauimba Maua Sama.
Ametunga vizuri humo ndani, amedeliver vizuri, so on point, na pia matumizi ya lugha nimependa, ame switch. Verse ya kwanza amemix Kiingereza na Kiswahili, lakini verse ya pili imekuwa mostly Kiingereza, kitu ambacho kitatufanya tutambulike na tusikilizike huko mbele. So that's what's up kuhusiana na track ya Maua Sama. Hayo ni machache tu juu yangu juu ya kazi hii ambayo amefanya Maua Sama in WhatsApp. Nikujuze tu kwamba kama story mazuri kama haya, hakikisha kwamba unapitia hapa hapa katika The Highlands Creation East Africa kila siku daily, na hakikisha una subscribe ili notifications zikufikie popote pale ambapo upo, pale ambapo tunakuwa tumeachia video mpya ili kupate popote pale ulipo. Endelea kusubscribe, kulike na comment, endelea kushare pia na marafiki. Tuendelee kukuza familia yetu ya The Highlands Creation East Africa ukiwa na South Boy, hautapita na exclusive yoyote. Thank you so much kwa kusikiliza hii. Pitia katika channel yetu kwa exclusive.